Kila unapotaja Naivasha, wengi hufikiria zaidi utalii wa ziwa Naivasha. Lakini je, ushawahi kufikiria kuhusu utalii wa ndege wa porini na kuku? Katika mtaa wa Nyonda viungani mwa mji wa Naivasha, Joyce Kihara na mfanyikazi wake wako mbioni kuwalisha ndege. Na kabla ya kuingia chumbani, lazima utumbukize miguu kwenye maji haya yaliyo na dawa. Ndani ya chumba kilicho na sehemu mbalimbali, kuna ndege na kuku wa kila aina kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Kihara anatuarifu kuwa alianza ufugaji wa ndege hawa baada ya mabadiliko ya tabia nchi kuathiri kilimo cha viazi alichokuwa akishiriki.
I started thinking outside the box and looking aloud and seeing that everybody has ventured into chicken farming. And then I came up with a unique idea whereby I wanted to do unique birds that are not ventured by many people.
Kihara anasema kuwa ufugaji huu hauathiriwi sana na mabadiliko ya tabia nchi, kwani unafanyika katika sehemu iliyofunikwa na ambayo ni rahisi kuzuia magonjwa na athari za mabadiliko ya anga.
We are doing birds to promote ecotourism because of being affected by the climate. There is a lot of things that are affecting farmers, and that is giving us a reason to diversify because we want also to do business and to have money.
Huku akiwa na leseni kutoka kwa shirika la kulinda wanyama pori KWS, Kihara alituarifu kuwa alianza na jengo hili lisilohitaji fedha nyingi kutengeneza.
If you want to do the wild birds, you have to get the license first. Because when you are given the license now, you are able now to do the structures. When you look at our structures, they are cages. So you cannot just go and do the cages and then look for the license. You're supposed to start with the license, which will now give you the permission to do the cages. And then after doing the cages now, you can stock the birds, depending now which bird or what is your variety you want to start with. Somebody would like to start with kanga, others would love to start with peacocks, depending also with the different reasons. Yeah.
Macho yetu yalivutiwa na kuku huyu ambaye anasemekana kuwa kuku mdogo zaidi ulimwenguni. Hapa pia kuna kuku huyu anayesemekana kuwa ndiye mkubwa zaidi ulimwenguni na anapatikana kule Marekani.
It's from US, and its name is Buff Columbian. It weighs up to 9 kilograms when it's fully grown. Yeah, the uniqueness is this far. You can see it's having a trouser.
Kuna aina mbalimbali za ndege hapa. Baadhi hupatikana porini kama vile kanga hawa wa madoa doa. Pia kuna hawa weupe na hawa wa mistari. Kuna baadhi ya kuku pia kutoka mataifa mbalimbali wenye maumbile ya kipekee. Kuna hawa wanaojulikana kama Polish Bantam, kuna Silk Bantam, Bearded Booted Bantam, Brahma na Americana miongoni mwa wengine. Utalii wa ndege japo ni jambo geni kwa wengi, Kihara anasema kuwa kwa wiki anaweza kupata watalii 50 ambao huja kujionea ndege hawa na pia kujifunza mengi kuwahusu.
So many people, when they come here, they are so amazed because they have never seen such kind of birds, and also they have interest even to start their own in their farm as a diversity.
Ili kuitumia nafasi yake vizuri, Kihara hufanya kilimo endelevu cha mboga za kila aina pamoja na mimea mingine. Kilimo hiki ni 100% endelevu. Watalii ambao hufika hapa hupata nafasi ya kufunzwa kuhusu jinsi ya kutumia nafasi ndogo ili kukuza chakula. Wanaolengwa zaidi ni watu wa mijini wasio na vipande vikubwa vya kulima.
We are having more than 13 technologies of kitchen gardening farming, starting with the multi-level garden, the tire garden, multi-story garden, troughs garden, tire gardens, moisture garden, raised gardens, Keyhole garden and so many other technologies. The reason as to why we are doing all these technologies, because we want to reach to more people, depending with the size of the space and also the size of your pocket.
Alituarifu kuwa alianza kilimo hiki alipokuwa akikodi nyumba. Hivyo basi walio sehemu za mijini wanaweza kukuza vyakula vyao vilivyo salama na visivyokuwa na dawa ama mbolea za kisasa.
Especially now when it comes to these plants that mature with 30 days. How can you put chemicals in a 30 days plant? It seems now you are consuming all the chemicals into your body. We are ensuring that we are using the locally available materials. Kama ni ile mikebe imetomboka, if it's buckets, we don't want you to invest more, but we want you to harvest more so that you can put something on the pocket. And by doing this now, we are doing different types of vegetables in a very, very simple, in a very small place.
Huyu ni James Kagwe. Alifika hapa kutalii na kujionea ndege. Alituarifu kuwa amejifunza mawili matatu kuhusu umuhimu wa aina hii ya kilimo, huku ikizingatiwa kuwa changamoto za mabadiliko ya tabia nchi zinasababisha kufeli kwa mvua miongoni mwa changamoto zingine.
Instead of just going to tour only those the forest and the wild beasts and all that, food is basic to us. So it is very important when you go to an area to go and tour farms where they are growing food, where they are rearing birds and animals. You can learn one or two items which you can take home. And because everyone has a home, and you can see that the setup of this place is done in a home setup, in urban setup, you can also go and replicate this now around your farm.
The water is very clean.
So I can use it now in my farm.
You can use.
Katika sehemu hii, Kihara analima mmea wa Azolla ambayo anaitumia kulisha kuku na mifugo wake na iliyo na asilimia kati 25 na 35 ya madini ya protini ambayo ni muhimu kwa afya ya kuku na mifugo. Huku Afrika ikijaribu kujinusuru na athari za mabadiliko ya tabia nchi, mbinu mbalimbali za kukabiliana na mabadiliko hayo kama aina hii ya kilimo zinapigiwa upatu na wadau wa mazingira.
We are sustaining ourselves with the little space we have, doing something small, something sustainable.
Kwa wakulima kama Kihara, mbinu aina hii ndizo zimetajwa kuwa za kufaa katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Biosecurity here.
Oh, okay. Everywhere we have biosecurity.
We have biosecurity everywhere.
Lazima usafishe miguu.
Ndio hiyo sasa.
Dan Kaburu, K24, kutoka Naivasha katika kaunti ya Nakuru.